Tuko katika sehemu ya 11 ya simulizi hii nzuri inaitwa Fatinah, iliyoandikwa na mtunzi Gwamaka Masage, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 10 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo kile kibuyu cha yule bibi kiliniangukia mimi kuonyesha kwamba mimi ndio nilikuwa mwenye shida. Niliambiwa kwamba niokote kile kibuyu. Karibu sana katika sehemu hii ya 11. Amos akanionyesha ishara ya kwamba niokote kile kibuyu. Nikakichukua na kisha kukifumbata katika mikono yangu. Kishika mikono miwili alafu chungulia ndani yake kwa jicho la kulia, alafu la kushoto fumba. Akanieleza vile tena, nilifanya vile. Ghafla ukafuka moshi mwingi na kuumiza jicho langu. Nikapata maumivu mithili ya mtu aliyemwagiwa chumvi machoni. Nikatoa haraka jicho langu, halafu nikakumbwa na kizukuzuku cha ajabu kweli kweli. Nilijitahidi sana kushindana na mwili wangu nisiyumbe wala kuanguka, lakini kwa namna ambavyo nilivyokuwa napambana ndivyo yale maumivu yalivyokuwa yanatembea kutoka jicho moja kwenda jingine, nalo likapoteza uone vile vile. Ikanilazimu sasa kufumba yote kwa maumivu. Nikaanza kuhisi kama mwili wote ulikuwa unatembelewa na hali fulani isiyokuwa ya kawaida kuanzia kichwani mpaka miguuni. Sikukumbuka kabisa tena kitu gani ambacho kiliendelea. Nilipata fahamu mara baada ya nusu saa baadaye. Nilipofumbua macho niligundua kwamba nilikuwa nimelazwa katikati ya chumba, na kisha kushoto na kulia kwangu alikaa Amos pamoja na bibi. Nilihisi maumivu ya kichwa kwa mbali sana, lakini hayakuniletea shida sana. Pole, alizungumza pale bibi mara baada ya kuona anapepesa macho huku na kule. Inuka ukae pale, aliongeza vile akiwa anafungua baadhi ya chupa zake kati ya chupa mbili tatu ambazo zilikuwa mezani. Muda wote ule sasa Amos alikuwa kimya tu. Bibi alichukua kwenye chupa kingine na kisha akakifungua, halafu alichukua kopo moja la bati akalifungua pia. Ndani lilikuwa na kitu kama nta hivi. Akatumia kijiko kuchota hiyo nta, akachota mara mbili na kisha akatia katika kichupa kidogo. Kazi yako ni ndogo sana. Ukitoka hapa ombea Mungu mfike salama tu. Mkifika hai sasa, hesabia wabaya wako wote wameshapatikana, aliendelea kuzungumza pale Bibi Nziku. Pale mwanzo tumeiruhusu mizimu kuhakikisha kama una tatizo kweli ama unasingizia tu ili udhuru watu. Mizimu ilipojiridhisha kwa kawaida ingerudisha majibu kwangu. Kwani ruhusu sasa niendelee na hatua nyingine. Alizidi kuzungumza pale bibi. Sasa sijajua ni kutokana na uzito wa tatizo lako ama vipi. Mizimu ikaamua kuruka hatua ya pili, na ndio sababu ukapoteza fahamu pale pale. Na kusikia bibi, mara moja nikajibu vile, alafu aliendelea. Hali uliohisi natembea kwenye mwili wako ilikuwa na uwezo unaoingiziwa ndani mwako. Uwezo huo utatumika kwa tatizo hili tu, na ukishakamilisha mizimu itachukua uwezo wako bila wewe kujua. Lakini uwezo huo huo unaamshwa na hii dawa hapa. Alionyesha ile nta aliyokuwa ameshikilia. Ukiipaka unaamsha uwezo uliopandikizwa ndani yako. Halafu nitakupatia herufi mbili ambazo ni A pamoja na S. Hizi ni herufi ya kwanza na ya mwisho kwenye jina lako mwenyewe. Ni kama inaweka mabano kwenye maisha yako hivi. Ukishatumia hii dawa sasa ukataja hizi herufi mbili, mizimu inakwenda kutatua shida yote inayoyumbisha maisha yako. A mpaka S, yani mwanzo mpaka mwisho, na kwa haraka. Nashukuru sana bibi, Amos alizungumza vile na kisha nikaongeza pia. Kumbuka kwamba utapaka hii dawa maeneo ya wazi tu, mfano kichwani kama hujavaa kofia, usoni, mkononi pia, hata miguuni kama utavaa bukta. Na kisha utatamka hizo herufi kwa sauti ya chini tu, na mara baada hapo sasa utaongozwa kwa chochote ambacho kitakachoendelea. Fahamu zako zitakurudia, mizimu ikijiridhisha umefanikiwa hitaji lako. Na mjukuu wangu nakwambia tu kwamba utakwenda kuwaokota wabaya wako wote wakiwa sehemu moja. Wale sio watu wa kuwatafuta sana, watapatikana tu. Bibi alimaliza maelezo hayo, alisimama kutuaga, maana alisema kwamba alikuwa na shughuli nyingi sana za kufanya. Samahani bibi, tunaweza kuwafahamu hao watu? Akauliza pale Amos. Mimi sipigi ramli mjukuu wangu. Mimi sipigi ramli. Mizimu itakwenda kufanya kazi yake yenyewe. Mimi siwajui. Ni nyinyi ndio mtakao kwenda kuwaona. Alijibu vile bibi na kisha alifungasha baadhi ya zana zake. Nikamnong'oneza Amos tumpatie chochote bibi.
Amos akanikonyeza kwamba nikae kimya, lakini sikuridhika. Bibi, nakushukuru sana kwa msaada wako. Utaratibu wa malipo sasa ukoje? Nikamwambia vile bibi, na kisha alicheka kidogo na akajibu, ni kazi ya mizimu hii mjukuu wangu. Mimi napokea shukurani na sio malipo, na kawaida shukurani huja mara baada ya shughuli na sio kabla. Alijibu vile bibi akiwa anamaanisha kwa vitendo kwamba hana shida na pesa ya mtu. Yaani sikuwahi kabisa kuwa na mganga, yani mtaalamu wa namna hii katika maisha yangu. Tulishazoea wale wanaobandika matangazo kwenye nguzo za umeme mjini na namba za simu, huwa wanadai pesa kwanza ndipo uende kutekeleza masharti. Tukawa sasa tumemalizana hivyo, shughuli ilikamilika mapema kweli kweli na tukupanga kabisa kupoteza muda. Mara hiyo hiyo tukashika safari. Saa 7 mchana ili tukuta mjini Mafinga mkoani Iringa. Tulikuwa tunakata mbuga kurudi Dar es Salaam. Amos, unajua kwamba huyu bibi amenishangaza sana huyu. Kwa nini sasa? Mambo yake sio kama waganga tuliowazoea kabisa. Huyo ndio hivyo hivyo bwana Almasi. Hajitangazi kwa watu wala sio maarufu. Watu wachache ndio wanamfahamu na anajulikana kwa namna ambavyo nilivyokupeleka wewe na wewe utapeleka mtu mwingine, mtu mwingine atampeleka mtu mwingine, hivyo hivyo. Yaani anajulikana kwa sifa nzuri. Yaani angejitangaza huyo angepata pesa nyingi sana. Nilizungumza vile. Waganga wa kweli siku zote hawajitangazi bwana Almasi. Hawafanyi biashara. Wao wanatoa huduma. Esi balaa sana huyo bibi. Wacha nione. Nikamaliza mazungumzo vile. Kwa sasa umejipangaje Almasi? Akaniuliza vile Amos. Nimejipanga kuwakamata na kuwapeleka polisi au? Polisi itakwenda kutoa ushahidi gani na nyaraka zote zina sahihi yako? Akauliza tena bwana Amos. Sahihi yangu ipo ndio Amos, lakini sijaweka mimi. Nilisema kuna mjanja atakuwa amegushi tu. Oh. Sasa naelewa. Mimi na rafiki yangu ni mkuu wa upelelezi katika wilaya ya Kinondoni pale. Lazima atatusaidia tu. Da. Barikiwa sana kaka. Nikajibu vile na safari ilikuwa inaendelea tu. Tulifika Morogoro saa 4 za usiku, tukalala pale Morogoro, na kwa sababu tulichelewa sana kuondoka Njombe, asubuhi iliyofuata tulikamata barabara tena kulitafuta jiji la Dar es Salaam. Saa 3 za asubuhi tulikuwa mjini tayari. Kila mmoja alikuwa amechoka kweli kweli kwa safari mfululizo bila mapumziko. Kwa hivyo Romasi aliniacha nyumbani kwangu na akaelekea nyumbani kwake. Tulipanga tukutane siku inayofuata kusudi kukamilisha hilo zoezi. Lakini ili kuokoa muda nitazungumza na huyo askari ambaye nilikwambia leo hii ili kusudi kesho tumalize zoezi. Usione na kukimbiza sana Almasi, nina safari muhimu sana rafiki yangu. Nadhani unalijua hilo na wewe. Alizungumza pale Amos na huku alikuwa ndani ya gari yake mara tu baada ya kunishusha nyumbani kwangu. Kwa mara nyingine nasema kwamba ubarikiwe sana kaka. Yaani hata hivyo umejitoa sana kwa ajili yangu yani. Sana. Nikamjibu vile. Nashukuru sana bana. Alijibu vile na kisha kuondoka na gari yake. Nikazamisha mkono mfukoni mwangu kusudi nitoe funguo zangu za mlango. Mara simu yangu ilianza kuita. Nikaitoa kwanza alafu nikatazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Niliona kwamba alikuwa ni mama yangu mzazi. Oh. Nikaishiwa mkao kabisa. Nikajiegemeza ukutani pale pale. Nilikuwa nafikiria tu mara mbili mbili endapo nitapokea ama niachane nayo. Nikaamua kuachana nayo tu, lakini kabla sijaitia mfukoni ikaita tena. Nilikata shauri kuipokea tu simu ile. Liwalo na liwetu. Nikajisemea vile na kisha nilibofya kitufe cha kupokelea simu ile. Mama, nikaita vile. Almasi, una tatizo gani mwanangu? Ilikuwa ni sauti ya mama upande wa pili mara baada tu ya kumpokelea simu yake. Kwa nini unasema hivyo mama? Kwa nini namna gani? Mbona nakupigia sana simu zangu siku zote upokei? Kilipita kimya kidogo kabla sijajibu. Nilijishauri sijui nimwambie ama nisimwambie. Almasi, akaniita tena vile mama. Naam mama, nikaitika vile. Mbona haujibu mwanangu? Ungesikia nimekufa ndio ungekuwa furaha yako. Eh? Maneno yake yalipita katikati ya moyo wangu na kisha kunichoma haswa. Hapana mamangu, huwezi kufa. Ni kwa bahati mbaya tu simu nilikuwa nimeipoteza. Kwani ulipiga ikawa inaita? Ilibidi sasa nizungushe tu maneno yangu. Ndiyo ilikuwa inaita, alijibu vile. Basi watu wa mtandao mama walijichanganya tu, simu yangu ilipotea na nilishaifungia wakati nafanya utaratibu wa kutafuta simu nyingine. Nikazidi kudanganya vile. Hali yangu ilibadilika sana mwanangu. Ni hizi siku mbili tu ndio angalau napata hueni.
Alipozungumza vile nikashusha pumzi ndefu. Laiti mama angejua mwanaye sina msaada naye wowote kwa sasa hivi, pengine angefariki kabisa kwa kihoro. Na ilikuwa ni afadhali sikumwambia kabisa majaribu niliyokuwa nimepitia, maana ningemuua zaidi kabisa. Maana najua ameendelea kuishi kwa sababu ana matumaini na msaada wangu wa karibu. Kwa kujua kwamba sina hata shilingi moja, ingemuaishia kifo chake tu. Kwa sasa hivi naendeleaje mama yangu? Daktari anasema kwamba kuna haja kuja huko kwenye taasisi husika, maana wao hawana uwezo nalo. Na imewashangaza sana ni kwa namna gani hali imebadilika namna hii. Mama alizungumza vile, maneno yake yakanijaza uchungu mwingi kweli kweli. Nilikuwa natamani iwe labda ndoto tu, pesa zangu zirudi nimkatie mama tiketi ya ndege au matibabu, lakini sikuwa na namna. Pengine hata yeye ilimshangaza kweli kweli kwa jinsi ambavyo nilikuwa mzito kufanya maamuzi, kwa sababu siku za nyuma wakati na pesa zangu haraka ningeagiza tu apange safari. Wacha nifanye mpango tu uje mama. Vipi na mkamwana wangu naye alipoteza simu? Akauliza vile mama kinyonge kweli kweli. Hakika mama yangu aliugua vya kutosha. Nilisikia sauti yake haikuwa ile ambayo nilikuwa nimeizoea. Sauti ya sasa ilikuwa imepoza kweli kweli. Kwa swali lake juu ya Fatina ni kama alikuwa amenitwisha mzigo mkubwa kweli kweli kwenye kichwa changu. Nilikosa kabisa majibu ya kumpatia. Nikaitika tu mara mbili mbili kujifanya nilikuwa sijamsikia sababu ya mtandao mbaya, halafu nikaikata simu ile. Mama angejua niliyokuwa nimeyabeba kichwani mwangu, asingejaribu kabisa hata kunibebesha mizigo mingine ya maswali isiyokuwa na majibu. Kwa mara ya kwanza kabisa chozi likaanza kunitoka. Ilikuwa ni afadhali sikuwa katika halaiki ya watu. Nilijifuta tu kwa mkono. Nilifunga mlango na kuzama ndani ya nyumba yangu. Kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka mara baada ya kujimwagia maji, nilipitiwa na usingizi tu wa pono mpaka nilipoamshwa na honi za gari nje. Nilikurupuka kifua wazi tu mpaka kule nje. Mbona unapigiwa simu hupatikani rafiki yangu, vipi tena? Amos alilalamika vile mara punde nilipotokeza tu nje. Ni dhahiri kabisa kwamba alikuwa amekerwa na kasumba kama hiyo, lakini mimi sikufahamu kama nilikuwa sipatikani. Amos bwana, sipatikani vipi? Mbona simu iko hewani kabisa? Wallahi tena Almasi, nimekupigia simu mara mbili haupatikani kabisa. Hebu vaa shati bwana uje. Nikarudi ndani haraka na kisha nikavaa shati japo kwa kupishanisha vifungo, lakini sikujali. Nikatazama simu yangu, kweli haikuwa hewani, ilikuwa imezima. Nafikiri ilikuwa imeishiwa moto tu, maana kwa kumbukumbu zangu sikuipatia moto tangu niende safari ya Njombe na kurudi hapa Dar es Salaam. Nikatoka zangu na kisha kuingia ndani ya gari ambayo alikuja nayo. Bwana samahani, kumbe simu ilizima na mimi nilikuwa nimeuchapa usingizi, sina habari kabisa. Nilizungumza vile kisha nikampatia salamu ya shikamo mtu mwingine wa makamu ambaye alikuwa ameketi pembeni ya kiti cha dereva. Alikuwa kijana wa makamu mweupe hivi. Alikuwa anaonekana alikuwa na asili ya kanda ya kaskazini, hasa Mchaga. Akaitikia salamu yangu na kisha Almasi alifungua mazungumzo. Huyu bwana anaitwa Afande Kimario, ndiye mkuu wa upelelezi katika wilaya ya Kinondoni. Nimemjulisha swala lako zima, akapendekeza kwamba onane na wewe leo hii ili kusudi kesho iwe ni kumaliza shughuli tu. Sawa sawa. Nakushukuru sana. Nashukuru sana kwa kufahamu afande. Nilizungumza pale na Afande Kimario, sasa alitikisa kichwa tu. Amos aliendelea kuzungumza. Afande huyo hapa ndiye rafiki yangu Almasi ambaye nimekueleza matatizo yake yote, na usimuone kama mwehu mwehu hivi, na matatizo tu yamemvuruga, lakini ni kijana makini kweli kweli. Akatania vile Amos na wote tulisheka. Inaonekana Amos pamoja na huyo Afande Kimario walikuwa ni marafiki kweli kweli. Habari yako bwana Almasi? Akasabahi vile upya afande, na mimi nikamjibu salamu yake. Kama walivyoelekezwa, mimi ndiye mkuu wa upelelezi wilaya hii na ndio muhusika wa makosa yote ya jinai, hasa makubwa makubwa. Sasa mara baada ya Amos kunieleza mkasa wako, niliuchukulia kwa ukubwa sana, sikutaka kuchelewa kusubiria kesho. Na ni kwa sababu moja tu kubwa, kwamba waliokufanyia haya mambo ni wanaonekana ni wahalifu wakubwa mno na wenye akili nyingi kweli kweli, na ndio maana sikutaka kabisa kuchelewesha. Alimeza funda na mate na kisha kuendelea. Kwa uzoefu wangu, huu ni mtandao. Ogopa sana uhalifu unaofanyika kwa namna ya mtandao. Hawa wana uwezo wa kusambaa nchi nzima. Kwa hivyo kesho saa 4 asubuhi jiandae, na kuhusu mengine yote ameshaniambia Amos. Sisi kama polisi tutaweka pembeni kidogo ujuzi wetu, tutapisha ujuzi wako uchukue nafasi yake kwa sehemu kidogo. Utakapoisha ujuzi wako ndipo wetu utakapoanzia sasa. Alizungumza pale afande huyu kwa mfululizo.
Lakini kwa hakika alikuwa na busara kweli kweli. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa tuliagana na kisha waliondoka zao. Je, Amos pamoja na Almasi watafanikiwa kuwakamata wabaya wao? Na kama watafanikiwa, mali za Amos zitaweza kurejea? Wanasema kwamba kama kuna njia ya kuingia, basi lazima njia ya kutoka ipo pia.